Mamlaka anasema tupeni siku mbili tunafungua hayo maji. Unakuta bomba linalotumika watu 50 linakosa maji, maji anakunywa mtu mmoja binafsi ambaye anatumia nyumbani kwake peke yake. Kero yetu kubwa, tunaomba yale mabomba ambayo yanatumika kwa watu wengi, unakuta kituo kinatumiwa na watu 50. Tunaomba vituo vipate maji kwa ajili watu wapate huduma za maji, kwa sababu unakuta kituo kikikosa maji, yule mmoja aliyepata maji anamkera jirani. Unaenda kuomba maji, unaonyesha kero kwenye geti la watu kama wanavyolalamika wenye geti. Kero kubwa iliyosababisha hata mabomba kung'olewa, vituo vimekosa maji.
Mwenyekiti wa CCM akawaomba kwamba msitoboe tena haya maji, kwa sababu haya maji yanavyoonekana hayatoshi tena kuyatoboa, kwa sababu haya maji yameshakuwa kidogo. Maji ni kidogo, ukitoboa yanazidi kupungua nguvu ya kuelekea kwenye vituo na hata kwa wale ambao wanapewa hayo maji.
Ni kero kwetu kwa sababu ndio maana mita hizi leo zimeng'olewa, na tusingependa kufanya uharibifu huu tuliofanya, ile umefanyika kwa sababu watu wamevutiwa maji. Ile leo bomba ambayo tunaliona jembamba ndio limevutiwa maji karibia watu 10. Kituoni huyo leo tajiri ambaye tunamtegemea tajiri, ndio tunasema tajiri, ndio watu tunasema maji yameenda kwa matajiri.
Kuna Mtanzania wa grade ya juu na wa grade ya chini. Kwa Magufuli wa Tanzania wote ni sawa. Kubaliana kwamba mabomba yatakuja hapa Alhamisi ijayo na mimi nitakuja kuona kama kweli amekuja yote, ambaye naye ni mwananchi wa maeneo haya. Lakini Rais Magufuli anawapenda sana. Hamtakaa mpate rais wa namna hii tena. Nafahamu kwamba kitendo mlichokifanya sio kizuri, maana mmechukua sheria mkononi, mmeng'oa mabomba, mmeng'oa mita. Huo sio ustaarabu. Hasira ni hasara. Hiyo tabia leo iwe mwanzo na iwe mwisho. Ikijirudia tena, tutaingia kwa staili ambayo hamtaisahau kwenye maisha yenu. Serikali hii ni ya kwenu na ni serikali sikivu. Kama mna jambo, tengenezeni kamati ya viongozi na wananchi waende kwenye ngazi zote za serikali, kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu katika mkoa wetu, ili shida yenu iweze kusikilizwa. Tumekataa mambo ya wananchi kuchukua sheria mkononi. Tumekataa mambo ya maandamano. Tumekataa mambo ya vurugu. Tukiona watu wanataka kuturudisha huko, wakati mwingine tutakuwa wakali kuliko hata tulivyokuja leo. Na mimi nisingependa tufike kwenye hatua hiyo, kwa sababu tupo kwa ajili yenu.